Nilianza safari yangu nikaenda mpaka Shakahola, hapa kwenye msitu uliodaiwa kumilikiwa na mfuasi huyu kwa majina Paul Mackenzie. Hiki ndicho chumba chake anapodaiwa hapa. Wafuasi wameniambia bado yumo ndani. Wacha tungoje hapa tuone kama ataweza kutoka. Ndiyo huyu Mackenzie mwenyewe anatoka akienda shughuli zake za kila siku, kazi ya kulaghai wafuasi wake na kuwaambia wasikule hadi wamuone Yesu. Sema.
Kawaramba. Kawaramba.
Kiangalia kiatu chake Mackenzie akikai cha mtu ambaye amekosa pesa, ama hata mwili wake hauonekani kama ni wa mtu ambaye amekosa chakula. Iwapo amekuwa akiwaambia watu wasile, inaonekana yeye amekuwa akikula kila siku. Nilimkaribia kidogo nikitaka kumuuliza maswali. Je, ulitoa wapi wafuasi hao wote na uliwezaje kuwalaghai wakuje hapa?
Wafuasi ni wangu. Mimi silaghai mtu na siambii mtu atoke kwake. Wote wanatoka huko kunifata mimi.
Nilitaka tena kujua ni kwa nini wafuasi wake Mackenzie walikubali wasikose kukula, na nikataka kumuuliza kama alikuwa anapikia wafuasi wake.
Hiyo sijui. Hiyo sijui. Mambo ya kula sijui.
Inaonekana Mackenzie ni kichwa ngumu, lakini sasa kwa leo wacha tufikishe hapo. Seth Olale, runinga ya Citizen.